Mwamba Ibrahimu Traore ambaye ni rais wa Burkina Faso, mmoja rais wadogo pia rais vijana zaidi katika bara la Afrika, ameendelea kujiimarisha zaidi ndani ya taifa lake, kiulinzi, kimaendeleo, kwa namna yote ile ameendelea kujiimarisha zaidi. Sasa hivi tunapomzungumzia Ibrahim Traore, kijana alizaliwa tarehe 14 Machi mwaka 1988. Tunazungumzia moja ya majina ya viongozi ambao wanatajwa mno katika bara la Afrika, wengine wakimfananisha Ibrahim Traore na Thomas Sankara ambaye ni moja ya viongozi Thomas Sankara ni moja ya viongozi ambao ndani ya taifa la Burkina Faso wanaheshimika na Afrika kiujumla wanaheshimika mno mno. Na Ibrahim Traore amekuwa kipenzi cha vijana wengi barani Afrika. Na Ibrahim Traore ni maarufu kwa jina la IB na alitoa madaraka nchini Burkina Faso takriban miaka 3 iliyopita, na anaendelea kuonesha mfanano wa wazi na kapteni wa mapinduzi wa miaka 1980 Thomas Sankara. Miaka 35 baada ya kuuawa kwa Sankara mnamo Oktoba 15 mwaka 1987, sura mpya ya kisiasa na kijeshi imechomoza nchini humo Burkina Faso kufuatia mapinduzi ya kijeshi ya Septemba 30, 2022. Na tangu wakati huo Ibrahim Traore amejiimarisha kama kiongozi mwenye ushawishi mkubwa katika siasa za taifa hilo la Afrika Magharibi. Kwa hotuba zake kali, mwonekano wake wa kijeshi akiwa na kofia nyekundu, bastola kiunoni na glavu mkononi, pamoja na mtindo wake wa mawasiliano unaojikita kwa lugha ya watu wa kawaida, Ibrahim Traore anajenga taswira ya kiongozi wa karibu na wananchi, sawa na ile ile aliyojenga Thomas Isidore Sankara. Sasa nikwambie, ndani ya taifa lake Ibrahim Traore licha kwamba anaendelea kuimarika, lakini ameendelea kuwa na maadui wengi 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 mno. Ikiwa na maana hivi karibuni alizuia swala zima la mashoga. Swala zima la mashoga alizuia ndani ya Burkina Faso, kitu ambacho kilipelekea vyombo vya habari vya kimagharibi na watu wa magharibi kulalamikia hili swala la kuzuia watu mashoga na mengineyo mengi. Alipitisha sheria mashoga ni mwiko na watafungwa, wasagaji mwiko ndani ya taifa la Burkina Faso, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba jinsia mbili tu, ke na me. Sasa hawa wanaotokea ambao ni me alafu anataka kuwa ke, hawa ni watu ambao wanatuletea usodoma na ugomora ndani ya dunia hii, kitu ambacho ilisababisha Mwenyezi Mungu kutuma kushusha moto kutoka mbinguni na kuteketeza uchafu wa namna hiyo. Hiyo ni kumzi yake Mwenyezi Mungu. Na ndugu zetu wamekuwa wakiendeleza, na kiujumla ndugu zetu wa magharibi asilimia kubwa hawaamini kwamba kuna Mungu. Wao wanaamini wao ndio miungu. Kwa hiyo wanachukulia kile ambacho kimeandikwa ndani ya Qur'an takatifu, kile ambacho kimeandikwa ndani ya Biblia kama ni vitu tunasema historia tu za vitabu, kama wanavyokaa chini wanaandika waandishi wengine, ndio hivyo wanachukulia baadhi yao. Na ndio maana wengi ukiwaambia unaamini kuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwepo duniani, ambaye ni mmoja ya watu ambao dini ya Kiislamu inawaheshimu, haamini. Je, unaamini katika upande wa Yesu Kristo? Haamini. Ila wanaamini wao kama wao. Sasa tukiachana na stori hiyo tuiweke kando, kwa sababu hii sio lengo zaidi la kukujuza, ila kikubwa nitaka nikujuze juu ya watu takribani 8 pale Burkina Faso ambao Ibrahim Traore ameweza kuwatia mbaroni. Wapo watatu kutoka Ulaya. Serikali ya Ibrahim Traore imetangaza kuwakamata watu 8 wa shirika la misaada ya kibinadamu, wakiwemo raia watatu wa Ulaya kwa tuhuma za ujasusi na haini. Waziri wa usalama Mahamud Sanaa amesema waliokamatwa ni wanachama wa shirika la INSO lenye makao yake nchini Uholanzi ambalo linajihusisha na usalama wa mashirika misaada. Miongoni mwao ni raia wa Ufaransa, mwanamke mwenye uraia wa Ufaransa na Senegali, Jamhuri ya Czech, ya Wamali na wa Burkina Faso 4. Wengine ni mkurugenzi wa shirika hilo nchini Burkina Faso na naibu wake. Mkurugenzi huyo alishawahi kukamatwa mwishoni mwa Julai wakati shirika hilo liliposimamishwa kwa miezi 3 kwa madai ya kukusanya taarifa nyeti bila kibali. Tangu mapinduzi ya Septemba 2022, utawala wa kijeshi wa Burkina Faso imeachana na ule ushirikiano wa karibu na nchi za magharibi, hasa Ufaransa. Sasa Ufaransa kuna namna ambavyo anakuwa anafikia kutaka kumfanya Ibrahim Traore awe lele mama ili arudi tena kuila nchi ile ya Burkina Faso, kitu ambacho Ibrahim Traore na jeshi lake hawataki tena. Wanataka taifa lao Liweze kuwa imara, liweze kuwa na nguvu na lisimame lenyewe, lisimame lenyewe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Asante.